Kuwa tutaendelea kukuombea na kukupa ushirikiano ili daima upate mazingira mazuri ya kuishi kauli mbiu yako ya upendo, umoja na amani, Caritas Unitas et Pax. Kila aliyesalimiana na wewe na kukutana na wewe hakuacha kuonja upendo wako huo na kuona ulivyo na juhudi ya kuunganisha watu na Mungu na kuona amani ya moyo ulionayo. Tunakupenda askofu wetu na tunapenda kuendelea kusema hongera kwa kutimiza miaka 10 ya uaskofu na huduma kwetu wana jimbo la Kigoma. Tunaomba sasa, niombe mnisaidie msianguke, mhasibu wa jimbo pamoja na katibu wa jimbo, maana haya yameandikwa kwa lugha isiyofahamika. Njoo nisaidie kusoma haya. Mhasibu wa jimbo na katibu wa jimbo. Tunaomba sasa, Mwasha Baba Askofu wetu, upokee zawadi hii ndogo ya shilingi milioni 5 iliyoandaliwa na kamati kutoka katika michango ya parokia na taasisi zako. Ee Baba yetu Askofu Joseph Roman MLOla, uliyetimiza miaka 10 ya uaskofu, 10 ya utumishi na miaka 10 na siku moja ukiwa katika ardhi ya Jimbo Katoliki la Kigoma. Na sasa Mwasha Baba Askofu, naomba nikuinue ili uje uzungumze na watoto wako. Naomba tusimame wote kwa ajili ya kumpokea.
Mhashamu Polycarp Cardinal Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa sana Baba Vika, Katibu, Mhasibu, Vika watawa, mapadre wote, watawa, waumini wote, makatekista, viongozi na wote wenye mapenzi mema. Tumsifu Yesu Kristo. Moyo USIOKUWA NA SHUKRANI, Basi ni hamu ya moyo wangu kurudisha shukrani kwanza kabisa kwa Mwenyezi Mungu ambaye bila mastahili yetu ametuwezesha tukaweza kuwa hapa leo kama tulivyo, ili tuendelee kumtukuza, kumshukuru na kumsifu, na hasa kwa mengi ambayo ametujalia, na hivi tukaweza kuyatekeleza yale ambayo yeye mwenyewe amependa tuyatekeleze, na hivi akatuwezesha. Kumbe tuna kila sababu ya kumrudishia shukrani, sifa na utukufu. Naomba tumshukuru Mungu. Kumshukuru sana Baba Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo ambaye kwa mpango wa Mungu mwenyewe imempendeza aweze kufika kwetu nyakati hizi na aweze kuwa nasi kwa kipindi hiki ambacho ametuzawadia muda wake na kuweza kuwa nasi, na akaweza hata kufika mpaka kule Kasulu, kule Kibondo, na huko akalibariki jiwe la msingi la kanisa ambalo linajengwa katika parokia Ya Maria Mtakatifu Mama wa Mungu Kibondo, na mengine mengi ambayo ameyatekeleza kati yetu, likiwepo la leo la kubariki jiwe la msingi la ukumbi wetu kule Buhabugali, na pia kubariki na kuzindua kanisa letu dogo kwa ajili ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Naomba sana tumshangilie. Baba Mwadhama, siku hii imekuwa ya furaha zaidi kwa uwepo wako. Ninakushukuru sana kwa kupokea mwito na kwa chakula ambacho umetulisha cha kiroho, na imezidi kutuimarisha katika utume wetu, na hivi naamini kila mmoja ambaye ameshiriki katika ibada hii amefarijika, amepata fundisho kubwa hasa la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hivi tutaendelea kumshukuru katika kila jambo, kwani tunatambua vyote na yote na hata sisi wenyewe ni mali yake Mungu. Baba Mwadhama, nasema tena asante sana. Nipende kumshukuru na kuwashukuru tunaofanya kazi pamoja kwa karibu sana, hasa Baba Vika, katibu, hasibu na mapadre wote na watawa na waumini wote ambao kwa kuunganishwa pamoja na Vika aliyekuwa analifuatilia jambo hili kwa karibu na kamati zake, swala hili la kumshukuru Mungu siku hii ya leo limefana na limekuwa kama lilivyo. Naomba tujipongeze. Basi tusitumie muda mwingi, naomba nifupishe, niombe tu kila mmoja ajisikie nimemfikia kwa neno la shukrani. Ndugu zangu kutoka Nairobi, Kenya, wanahabari kutoka Radio Maria, wengine kutoka Nuru TV, wengine wametoka Moshi Online TV, wengine akina Mr. Kibakuli yuko hapa na wengine wote ambao tumewaona, naomba tuwashukuru.